Wasimamizi wa semina ni lazima tuwe na malengo. Waliohudhuria wote watakiwa kujulikana, na waliohudhuria mwaka jana wakiwa ni mwaka wa kwanza katika mavyuo, je, leo wako mwaka wa pili? Na kama hawakuja na mliandika majina na namba za simu, sababu yake nini? Hakuvutiwa na semina au kwa sababu hawa masalafu? Kwa wanaweza kutokea masufi nao poyakeka semina ya vyuo vikuu, lakini masufi inawezekana. Kwa hiyo lazima wale wasimamizi waone. Kwa mtu mpaka akimaliza mwaka wa tatu, wale waliowahi kuhudhuria, amehudhuria semina zote miaka mitatu, amebadilika au alikuja tu kuhudhuria? Kwa wale wasimamizi, nadhani hii ni kazi, lazima tuwe na vision and mission, au sio? Mission and vision. Haya, mada yetu inasema atamassuk bimanhaji salafi, ni ibara عن المحاضرة ألقاها فضيلة الشيخ ربيع بن هادي المدخلي. Mada hii ambayo itakuwa ipo ndani ya risala au maandishi, asili yake ni muhadhara uliotolewa, kwa maana uliotupwa muhadhara huo kwa maneno ambayo ilikuwa ni mbele ya Sheikh Al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi pamoja na wanafunzi wake. Alitembelewa na Allama Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, akautoa muhadhara huu mbele yake mufti wa mamlakati al-Arabia sabiqa al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. وبعد المحاضرة علق الإمام ابن باز تعليقا طيبا. Baada ya hapo al-Imam Ibn Baz akafanya ta'liq, kwa maana akaweka comment yake baada ya muhadhara wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Allah akituwafikisha tutasoma hiyo risala, kwa maana huo muhadhara asili yake pamoja na ta'liq ya Sheikh al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Tamassuk maana yake ni kushikamana. Hatuna haja ya kudadavua maneno. Atamassuk maana yake ni kushikamana. Tamassaka yatamassaku tamassukan, kushikamana na kitu. Almanhaj as-salafi, manhaj maana yake ni tariq. Neno manhaj kutokana na nahaja. Kwa manhaj ni tariq na nahju pia ni tariq. Kwa atamassuk kushikamana bimanhaj, maana ni kushikamana na njia as-salafi. Njia hiyo ni njia ya kufuata mwenendo wa wema waliotangulia. Neno salaf katika lugha ni kitu kilichopita na kutangulia. Faman jaahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Aya hii Allah akitaja masala ya riba, yule ambaye atajiliwa na mau'idha min rabbih, kutoka kwa Mola wake, fantaha, akaacha kula riba, akakomeka au akakoma, falahu ma salaf, kile kilichotangulia kukichuma na kula katika riba kabla hajajiliwa na mau'idha, hiyo ni halali. Wa amruhu ila Allah, kwa falahu ma salafa, kilichotangulia kabla ya mau'idha.
Wa hadhihi qa'ida mutaqarrara inda ahli al-ilm. Mtu yoyote aliyochuma chumo la haramu akawa hajui, baada ya kujiwa na mauidha, chumo lote alilochuma kule hana dhambi, lakini baada al-mauidha pale atapata madhambi, na hiyo mali aliyoichuma kwa baada ya kujua ni lazima atakhalas nayo, lazima ajitakase nayo. Kwa ukiwa wafanya miamala ya riba au wachuma kupitia pombe, wachuma kupitia kokeni mfano, na wajua bwana haramu, huwezi samehewa mpaka utubie na hiyo mali utakhalas nayo, ujitakase nayo kwa kuitoa mali hiyo bila ya wewe kutaraji malipo na hutolipwa. Faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salaf. Vile vile yakulu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala wakati anakataza jambo la watu kuoa, Allah akakataza msioe wale ambao wameoa baba zenu, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisaa illa ma qad salaf. Kwa neno salafu limetajwa zaidi ya mara moja, takriban mara 7 katika Qur'an. Lakini neno salaf maana yake ni kitu kilichopita na kutangulia. Hii ni maana ya kinini? Ya kilugha. Maneno yanaweza kupata maana ya kilugha au fasili ya kilugha, lakini maneno hayo pia yakawa yana fasili ya kiistilahi. Istilahi ni neno au ni maana inayotumika katika mawanda fulani au nyanja fulani ya watu. Kwa hiyo mfano neno solution kwenye lugha ya Kiingereza, katika maana ya Kiingereza solution ni utatuzi, kufumbua jambo ambalo latatiza fumbo, ufafanuzi, utatuzi. Lakini solution katika maana ya kisayansi, katika chemistry ni nini? Ni mchanganyiko wa kimiminika na kitu ambacho kinafikia kuyeyuka ndani yake kamalizika. Hiyo ni solution, si ndio? Mfano wake unaweza ukatoa ukajibu maana kwa kutoa mfano, inakubalika katika mambo au katika kanuni za kudefine kitu. Unaweza kusema solution ni kama vile maji ya chai na sukari. Ukatia sukari mule, ile ni solution. Kwa chai iliyotiwa sukari, that is a solution. Hii ni maana ya kiistilahi, sio maana ya kilugha. Na neno istilahi limetokana na herufi tatu asili yake za Kiarabu: swadi, lam na ha. Salaha au saluha. Halafu pakaongezeka tau, istalaha, istalaha. Alafu ikageuzwa tau kupeleka katika ta, ikawa ni istalaha. Istalaha. Kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha imejengeka katika samha, kutamka istalaha rahisi au nyepesi? Nzito. Lugha ya Kiarabu sio lugha ukiongea unatoka jasho. Kwa hiyo wakaibadilisha atta'u ta'a ikawa ni istalaha. Kwa istilah asili yake ni neno ambalo wamekubaliana, imetoka katika salah au saluha, sulh, wamekubaliana watu wa nyanja fulani kutumia katika maana fulani. Tuelewana vizuri? Kwa istilahi yaweza kuwa ni istilahi ya kilugha, yaweza kuwa ni istilahi ya kifiqhi ambayo hiyo ni sheria. Kwa ndio wengine wanasema lughatan wa shar'an, lakini na shar'an ni Yani limespecify katika sheria. Ikiwa ni istilahan, inaweza kuwa ni istilaha katika watu wa lugha, watu wa kadha. Kwa neno salafi katika maana ya kiistilahi sasa, salaf maana yake ni masahaba. Maana yake ni nani? Masahaba. Ushahidi al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Sahihi Muslim, katika muqaddima, utangulizi, ameweka maneno ya Abdullah ibn Mubarak rahmatullahi ta'ala alayhi akiwaambia wanafunzi wake, da'u au utruku haditha Amr ibn Thabit li'annahu kana yasubbu salaf, li'annahu kana yasubbu salaf. Ziacheni hadithi za Amr ibn Thabit. Mkisimulia hadithi, ambia wanafunzi hadithi ina wale wapokezi, wasimulizi, na misingi ya dini yetu masimulizi yamejengwa kwenye isnadi, rijal, wapokezi. Unaposimulia hadithi kabla alfitna, watu walikuwa wanasema tu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'da alfitna qalu sammu lana rijalakum, kama anavyosema Muhammad bin Sirin rahmatullahi ta'ala alayhi, kanu la yasaluna 'anil isnad lamma waqa'at alfitnatu qalu sammu lana rijalakum fakana yunzaru ila ahli sunnati fayukhadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli albid'i fala yu'khadhu hadithuhum. Walikuwa hawaulizi isnad, umemsikia nani na huyo nani kamsikia nani, mpaka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hawaulizi. Lakini lamma waqa'at alfitna, na fitna kubwa ya mwanzo katika umma huu ni kuuliwa Uthman bin Affan rahmatullahi ta'ala alayhi au radiyallahu anhu. Hapo watu wakawa wanasema mtu akija akitaka kusimulia anaambiwa samu lana rijalakum, hebu taja umemsikia nani. Ukitaja wale wapokezi, fayundharu ila ahli albid'ah, natazama watu wa bid'ah, akionekana kwenye ile chain of narrators, wale wasimulizi ndo isnad. Ikitazamwa ile isnadi, pana mtu ni mtu wa bid'ah, hadithi hiyo yaachwa. Wale wasimulizi wakiwa ni watu wa sunna, hadithi hiyo inachukuliwa. Kwa Abdullah ibn Mubarak anasema acheni hadithi za Amr ibn Thabit, mkiona isnadi ndani yake kuna Amr ibn Thabit, hadithi yake iacheni. Masababu? Sababu ni nini? Li'annahu kana yasubbu salaf, sababu alikuwa akiwatukana salaf. Salaf ni kina nani? Abdullah ibn Mubarak ni tabi'i. Tabi'i ni nani? Kwa sababu kuna wanafunzi hapa wa vyuo vikuu, sio tukajisahau, nyie sio wanafunzi wa dini, wengi wenu ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa sababu tukajisahau, mtukumbushe. Tukatumia Kiarabu kingi na istilahi nyingi, kumbe tunazungumza na watu mna mambo yenu. Haya mengine kwa mwaka mwafanya mara moja, au sio? Kwa hiyo as-salaf ni masahaba. Abdullah ibn Mubarak ni tabi'i. Sahaba ni nani? Sahaba ni kila aliyokutana na bwana mtume akamwamini bwana mtume akafa hali ya kuwa ni mu'min, huyo ni sahaba. Ama tabi'i ni yule ambaye amekutana na masahaba akiwa ni mu'min. Kwa hiyo tukizungumza tabi'i, Abdullah ibn Mubarak ni tabi'i. Shekhe wake au mashekhe zake ni nani? Ni masahaba. Yeye hakutana bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisema Abdullah ibn Mubarak kusema kwamba Amr ibn Thabit kana yasubbu salaf, anakusudia salaf ni kina nani? Masahaba. Hakadha, na mifano iko mingi sana. Tumeshawahi kuzungumzia mada hizi katika sauti zetu nyingi, tukataja mifano mingi, bilkhusus wakati tunamradi Mziwanda alipoleta uzushi kwa manhaji salaf au madhhabu salaf, imeanza karne ya ngapi? Ya 4, au sio? Uongo ambao una mapembe. Tulijibu huko, tukatoa ushahidi Maneno ya kina al-Imam Abu Hanifa ambao huyo alikuwa kabla ya karne ya ngapi? Ya 4. Kwa as-salaf ni sahaba. Hii ni istilahi wamekubaliana maulama wote. Kwa as-salaf anaweza kuwa ni at-tabi'un, wale waliokuja baada ya masahaba au baada ya bwana mtume wakakutana na masahaba, au atba'u tabi'in katika zile karne tatu, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bwana mtume anasema bora ya karne ya vizazi, sio karne kwa miaka 100, ni kizazi changu kile, kisha kinachofuata, kisha kinachofuata. Kwa tukisema madhhabu manhaji salafi, tunakusudia ni njia ya wema waliotangulia, njia ya kufuata wema waliotangulia. Kisa manhaji salafi, salafi itakuwa ni waliotangulia. Ikiwa ni manhaji salafi ikaina ya manake ni njia ya kufuata mwenendo wa salafi. Muelewa salafi ni kina nani? Mnahitaji yani mpewe kauli nyingi kuwajua salafi. Na tamko hili wallahi tumeeleza sana. Aimma kwa madhahib zote walielewa madhhabu salaf. Kwa madhhabu salaf walikuwa wanaelewa kabisa salaf ni kina nani, aimma wote. Al-Imam an-Nawawi ukisoma wakati anasherehesha Sahih Muslim utaona amelitumia tamko hili sana. Tumesoma maneno ya al-Imam Shafi'i rahmatullah katika kitabu Ar-Risala, wakati anaradi watu wanaopinga habari ya mtu mmoja kwamba katika mambo ya itikadi haikubaliki, akawa anajaribu kuonyesha hoja ya kwamba yafaa habari ya mtu mmoja au hadithi ambayo katika tabaka ile isnadi kuna mtu mmoja, ikiwa hadithi hiyo ni sahihi, mtu huyo ni mwenye kukubalika, yakubalika. Akawa anarejesha mwenendo wa salaf kwamba jambo hili halipo kwa salaf. Walikuwa salaf hawana msimamo huu, ni msimamo wa kiitizali. Kwa kuwa bwana mtume alipeleka baadhi ya masahaba, alimpeleka Musa peke yake kwenda Madina. Wakati huo haijafardishwa swala wala kadha, alikuwa akiwasomesha watu nini? Aqida na tauhid, alikuwa peke yake. Je, habari yake kusimulia maneno kutoka kwa bwana mtume ilikuwa haikubaliki na watu wa Madina sababu ni pekee? Kisoma vitabu vya ahlul ilm wametolea hujja madhhabi salaf. Lakini Abdullah bin Abbas alipokwenda kuzungumza na al-Khawarij sehemu au eneo la Naharawan, makhawarij walijitenga katika eneo la Naharawan baada ya mzozo uliotokea baina ya Ali radhiallahu anhu wa Muawiya, na wakasimamisha vita. Liliibuka kundi la tatu halikubaliani na Ali na msimamo wake wa kusitisha mapigano. Wao wakajitenga sehemu ya Naharawan, wakaitwa al-Khawarij, na walimwasi mtawala ambaye ni Ali bin Abi Talib. Nadhani jana Ustadh Abu Raslani hapa alikuwa pia mnasikia kama anayezungumza mambo haya. Wakafuatwa na Ibn Abbas, wakatoa hoja zao. Katika hoja, kwa nini pale alifuta Amir al-Mu'minin? Kwa kama amekataa Yesu Amir al-Mu'minin atakuwa amiru nini? Al-kafir. Au si? Na kwa nini alipigana na upande ule alafu hakuchukua ngawira? Walikuwa na hoja zao, hoja tatu zikajibiwa kwa ilmu. Bwana mtu mmoja katika, sitaki kuingia huko, lakini Ibn Abbas akamwambia pale bwana mtume alipomwambia Ali, futa hapo Muhammad Rasulullah. Je, pale alikuwa ni rasulu shaitan? Jamaa wale wenye akili ambao kweli hapo mtujibu. Na visoi wamo vile wanasema umejibu sawa, lakini hatutaki wako. Mahallu shahid, Ibn Abbas alipofika aliwaambia, ji'tukum min indi ashabi rasulillah sasa fihim nazala alquran wa hum a'lamu an-nasi bihi.
Mimi nimekuja kwenu natoka kwa masahaba wa nani? Bwana Mtume sasa. Kwa wao imeteremka nini? Qur'an. Na wao ndio wajuzi wa Qur'an kuliko nyinyi. Walaysa fikum minhum ahad. Na akawaambia huko kwenu upande wenu hakuna sahaba hata mmoja. Hii ilikuwa ni utangulizi. Siku zote katika mambo ya niqash au mjadala au debate baina ya pande mbili, kuna vitu vinaitwa al-muqaddimat. Lazima kuwe na muqaddima ambayo ni musallama, lazima kuwe na introduction ambayo itakubalika baina ya pande mbili, ndio zinaitwa al-muqaddimat al-musallama baina at-tarfain. Na hii jambo muhimu sana, wale wanaohitaji mjadala na sisi si kadha, watakao tufahamu na sisi tunaoingia kwenye tufahamu. Aliwaambia mwajua kama natoka kwa masahaba bwana Mtume sasa, Qur'ani imeteremka kwao na wao ndio wajuzi wa Qur'ani kuliko mwingine, na huko kwenu hakuna sahaba hata mmoja. Huu ni utangulizi musallam, alaysa kadhalik? Kule kulikuwa na sahaba? Jawabu hakuna. Je, masahaba wa Qur'ani imeteremka kwao? Ndiyo. Je, wao ni wajuzi wa Qur'ani kuliko mwingine? Jawabu ndiyo. Ni muqaddima musallama baina at-tarfain. Hii ni hujja ya Ibn Abbas kuonyesha manhaji salaf na fahamu ya salaf ndio hujja kwa watu wengine wasiokuwa nani? Wasiokuwa salaf. Kadhalika Abu Musa al-Ash'ari alipokuta watu msikitini wamekaa vikundi na mawe, aliwaambiaje? Haulai ashabu rasulillahi mutawafirun. Mwanzo aliwaambia mbona nyinyi mnaangamia kwa haraka? Katika hujja aliwaambia masahaba hawa bwana mtume wako. Kwa maana vipi mnakengeuka hali ya kuwa hujja iko ambao ni nani? Sahaba. Wanavyuo mmeelewa mjaelewa? Mpaka hapo tuko pamoja? Si tunakwenda pamoja au sio? Ile si mmesomeshwa how to cope with the speed of the lecturer katika communication skills mmesoma? Tuko pamoja hapo au unatazama kitini? Tazama sana kitini, sikiliza lecture. Alafu uweze kujibu maswali. Ukinyang'anywa kitini unaweza kujibu? Au mmechoka masinzia? Kwa kuna muda mzuri wa semina tungetoa na mtihani, alafu kuna zawadi. Hapo itakuwa tumemaliza kipengele cha mwanzo cha kuandaa kwanza mjue manhaji salafu ni nini. Sasa niambie wewe, kama mtu akikwambia bwana sisi tutakiwa tufuate mwenendo aliokuwa nao na bwana mtume na masahaba zake, hilo jambo ni kosa? Hiyo ni batili? Haki au batili? Haki, alaysa kadhalik? Wewe unaona ni nani atakiwa sisi tuwafate katika kuielewa dini zaidi ya wanafunzi waliosoma mbele ya nani? Ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio manhaji salafi. Vipi ushangao sisi kuna watu wa masalafi, sijui hivi, sijui kila mmoja asema lake tu makundi. Hujaelewa. Hujaelewa elewa. Wanasema ulama la mushaha fil istilahi baada an urifa al-maani. Hakuna mzozo katika istilahi au alfadh yakifahamika maana. Sasa wewe kama hili salafi ulitaki la kutia kigegezi au wasikia kinyaa, tutakwambia hivi umuhimu wa kufuata mwenendo wa masahaba. Je, kosa hilo? Inawezekana ile neno salafi ukilisikia tu watetemeka hivi. Sababu inawezekana umejengwa huko. Sababu kuna watu wanatalbisi humu madokta huko vyuoni. Sababu mkuta mtu kasoma secular kapitia kidogo na shule, kasoma Mumu, kasoma Malaysia, kwa wana zile shubha kali sana. Na watu waliosoma vyuo ambavyo vina elementi za kidini wakapata zile shubha wabaya kuliko waliosoma vyuo ambavyo ni pure secular. Hamjaelewa au mmeelewa?
Yani mtu alosoma Judaism au Yudom na mtu alosoma kama mumu au chukwani chukwani, huyu wamepita madokta fulani, maprofesa fulani, wamesoma soma dini, wameshamtia shubha. Huyu aweza kuwa ni mbaya mzito kuelewa mambo kuliko alosoma katika ile pure secular, alafu akakutana na dawa salafia, sababu kule anaelewa ile ni secular tu. Sasa huyu kashatoa shubha na mtu ambaye naye mara kaitoa aya, akatoa hadithi, akasema maneno ya Imam Shafi. Nadhani ndio maana kuna watu wengine waliopita huko ni wazito sana wa mabadiliko chanya kuliko watu waliopita. Mtu alosoma Kirinjiko na Modio Islamic au sijui na Ununio, huyu waweza kumkuta mzito wa mabadiliko kuliko alosoma Tabora Boys na Tanga School. Hamjaelewa au mshaelewa? Twendeni mbele. Sasa nyingine mmo humu unaweza kuzungumza wote bado hujaelewa, lakini pale profesa siku zile dokta alisema hivi, sisi tunamtaka dokta wako. Mimi nilikuwa na wa challenge maprofesa, watu mliosoma nao wanajua. Kama una dokta wako muamini anaweza kuichallenge manhaji salaf, tuandae debate ya kielimu, sio ukatishwa na haki wala ihitaji karatasi nyingi za kusoma na maganda. Alhaqu ma'rifatu alilmu ma'rifatu alhaqi bidalili, elimu ni kuijua haki kwa dalili. Hili jambo hili sisi tuna dalili nalo, hatuna wasiwasi aje hata profesa. Manhaji salafi ni njia ya masahaba, kwa sababu salafu ni masahaba na wale waliofuata masahaba kwa ihsan katika at-tabi'una wa atba'u at-tabi'in wa a'immatul huda. Tuko pamoja? Kwa hiyo kushikamana na manhaji salaf au almanhaj salafi tumeelewa maana yake. Sasa manhaji salaf ina baadhi ya misingi kwa haraka haraka. Da'wa yetu na manhaji hii ya waita watu katika kusoma dini. Sisi hatuna fikra za Muslim Brotherhood kwamba no demarcation of knowledge. Sisi hatuna fikra hiyo, nadharia, mentality hiyo huku hakuna. Sisi tunasema there is demarcation of knowledge, elimu ya dini na elimu ya mambo ya kidunia. Kwa ukisoma hizo degree zako ukiwa engineer, wewe unajua uengineer, dini hujasoma. Ukija huku wewe ni mjinga. Utakiwa uanzishwe Al-Qaida An-Nurania au Al-Baghdadia, uanze kusomeshwa Qur'ani, usomeshwe udhu. Sasa huu upepo wa Muslim Brotherhood uliwachukua watu kwa muda mrefu. Naomba tu iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Kwa vijana wakawa wanasomeshwa tu vile Islamic knowledge, book 1, book 2, book 4 na vitabu vingine. Mtu akishafaulu Islamic knowledge form 4 na form 6, yatosha. Sisi tuwaita watu katika ilmu shar'i, lazima tusome dini na ni faradha aini, yale mambo ambayo ujinga hautakikani kwayo. Ujue iman, ujue tauhid, ujue aqida sahiha, ujue na abdadi zake, ujue kufuru ni nini, ujue shirki ni nini, ujue nifaqi ni nini, usome ujue swala inavyoswaliwa na mambo mengine ya lazima ambayo ujinga hautakikani na wala hakuna ukinzani. Sababu zamani ilikuonekana ukisoma dini kama vile darwesh. Tulikwenda baadhi ya miji kama vile Sudani, ukiwa unasoma katika zile university, ukiwa wewe labda umeamua kwenda katika takhasusi ya dini unaitwa Maulana. Maulana. Watu wajinga sana. Ustaz. Vipi ustaz? Yani mtu anasoma dini yani kaishiwa ishiwa hivi yani. Kakosa hivi yani, kakosa mipango, kaishiwa mipango. Ndio Maulana, Maulana bwana huyo. Anaisoma engineer haitwi Maulana. Maulana utaitwa unasoma kulia sheria na kakao umeishiwa na mipango.
Maulana. Sasa hii manhaji yetu ya wataka watu wasome. Kwa hilo ndio maana muona nyinyi watu wanafanya kampeni kuwakusanya. Mkiwa masoma hayo masomo mnayosoma, msome na dini, muijue dini kwa kiwango cha kumwabudu Mola wako. Sio lazima na wewe uwe shekhe, lakini kiwango cha kumwabudu Mola wako kwa ilmu. Ukiajiriwa katika ajira yoyote, katika sekta yoyote, wafanya mambo kwa misingi ya ilmu, kwa sababu mwisho wake utakufa. Na baada ya kufa huko kuna maswali kaburini na kesho mbele ya Allah, ambapo hao yote yamebebwa na ilmu shar'i. Ama haya mengine, mimi nina msemo wangu, watu wanaojua maisha ya kidunia hayana formula. Inawezekana kabisa nyinyi hapo wengine mna degree mkazipata, mkahangaika na bahasha zenu za kaki, mkafanya application huku na kule, na mkaja mkatuomba sisi ambao hatuna hizo degree. Hamjaelewa. Maisha yanaweza kupata mtu ambaye kaishia la kwanza, kaishia la pili, akafanikiwa, akapata riziki, akajenga nyumba, akawa na gari, akaoa wake wanne. Wewe mwenye degree mbili ukabakia wahangaika na ukawa huna maisha yote, sasa ukaishia na mke mmoja kama taa ya pikipiki. Maisha magumu kabisa na degree zako. Haya maisha hayana formula. Allah anampa mpaka kafiri. Wa man kafara faumatti'hu qalilan thumma atarruhu ila adhabin nar. Ibrahimu aliifunga tu Allah waruzuku walioamini. Allah kama wa man kafara. Sasa yeye kupoa yote. Hii dunia hii maisha haya Allah ampa tu. Lakini maisha ya akhera ni maisha yana formula kuyapata kwake. Saada yake inahitaji upite katika mapito sahihi. Hayo yote yamebebwa na elimu ya kisheria. Katika misingi ya da'wa yetu ni kuwaita watu katika al-ubudiyya lillahi rabbil alamin. Tahqiqu al-ubudiyya, da'wa yetu kipaumbele ni kuwaita watu katika kumpwekesha Allah tabarak wa taala na kuyaweka mbali mambo ya shirki na madhahiri zote za kishirki. Ukitazama msingi wa mwanzo ni msingi unatofautisha na watu wengine. Ikhwani hawana haja, watazama tablighi hawana mpango wa kusoma. Manake kusoma kwao wao wanavodai kusoma ni kusoma Fadhailul A'mal, kile kitabu cha Muhammad Zakaria. Kwa hiyo ukitoka na kundi lao unaambiwa tu bwana, wewe leo utatoa tangazo, mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na milele kesho akhera ni kufuata dini kama. Kimaliza tangazo anakaa. Unapangiwa, unafunguliwa kile kitabu utasoma hapa. Kwa hiyo kijana ataanza. Anabii Musa al-Ash'ari amesema kwamba yoyote ambaye atamaliza kuswali swala ya faradhi akaswali rakaa mbili, na yote anayosoma ni fadhailul a'mal, hakuna tauhid, hakuna kukataza bid'a wala kulingania tu katika sunna wala mambo ya swala. Ujue ukiswali ukifanya hivi, hayo ni mambo ya masaili, waachie mashekhe. Kwa utatoka na tablighi wewe miaka, lakini msingi wa dini yako hujaujua.